Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed yupo mjini Khartoum, Sudan, kufanya mazungumzo ya usuluhishi baina ya baraza la kijeshi linaloongoza nchi na viongozi wa waandamanaji kufuatia ukandamizaji uliofanywa na jeshi na kuwaua zaidi ya watu 100 wiki hii. Ahmed kwanza alikutana na majenerali wa Sudan ambao walimuondoa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir na wakachukua madaraka. Baadaye hii leo kiongozi huyo atafanya mazungumzo tofauti na viongozi wa waandamanaji.
Council further decides that should the Transition Military Council fail to hand over power to a civilian-led transitional authority.
Ziara yake inakuja siku moja baada ya Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa kusitisha ushiriki wa Sudan kutokana na mgogoro huo. Wakati haya yakijiri, shirika la afya duniani WHO limesema linatiwa wasiwasi na matokeo ya vurugu za hivi karibuni katika upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wa Sudan. Shirika hilo limesema vikosi vya usalama vilivamia hospitali mjini Khartoum na kusababisha huduma za dharura kusitishwa, wafanyakazi watano wa afya na wagonjwa kujeruhiwa, pamoja na kuweka kitisho kwa wengine.